Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Oh, nachojua.
Mke wangu, kama nimekuita hapa, kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Najua ndoa yetu ilivyoanza mwanzo mpaka sasa hivi, naona kama vile kuna mabadiliko mengi sana. Mke wangu, mimi sikuelewi. Sijui mke wangu wewe umepatwa na shida gani? Mke wangu, angalia kwanza hali ambayo sisi tunayo kwa sasa hivi. Mke wangu, angalia kipato changu kwa kila day waga waga kikoje kwanza. Mimi ninachokitaka, kile ambacho nitakachukua na kurejeshea, basi nakuomba mimi kama mume wako, wewe unakipokea hicho hicho japokuwa ni kidogo, kwa sababu nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kitu kimoja. Sometimes nikikuomba kitu kwa wakati unashindwa kunitekeleza. Hata nikikuita, hata kuniletea maji ya kunywa mke wangu, kwa unakuwa unatoa ruksa ya kunituma mimi kama mume wako. Hivi mke wangu, mbona kama sielewi? Na kama kuna kitu ambacho kidogo hakipo fresh kwa upande wako, basi naomba uniambie. Je, usiponiambia mimi utaenda kumwambia nani?
Ila mama, anachokifanya Dazu mimi sijapenda. Alafu na baba naye anamsupport. Hivi mama, baba anamwaminije huyo mwanaume ambaye anakuja kumuoa Dazu wakati anajua kabisa Dazu kashaolewa, alafu anataka amwezeshe kwa mwanaume mwingine?
Mwanangu, tuwape macho, tuwazime masikio. Ipo siku watajua umuhimu wetu.
Ndio kitu kilichofanya mpaka wewe unaniitia hapa, si ndio? Hivyo mwanaume na wewe unajiita mwanaume, si ndio? Mafuta yameniishia, huoni kitu chochote humo ndani, unaona kabisa ni kopo tupu, lakini huna chochote ambacho unataka kununulia. Hela ya kusuka nywele mpaka zimekuwa hivi, lakini haukutaka, yani hauhitaji kabisa kunipa mimi mwanamke wako hela ya kusuka afu nijiite mwanaume. Hadi nasikia hadi aibu kana wewe.
No, mke wangu, usiseme hivyo. Unajua ukiongea hivyo mimi kama mume wako unakuwa unanidhalilisha sana, na usiwape faida majirani. Tambua kwamba mimi na wewe tumetoka wapi. Tambua kwamba mimi na wewe tulianzia wapi. No, sasa hivi mke wangu maisha tu yametubadilikia, unaanza kunigeuka. Sijapenda. Yes, sijapenda mke wangu.
Hivi wewe baba, ndo hao maagizo wewe uliopewa na babangu, si ndio? Wewe kila siku unalisha matembele humu ndani, si ndio? Eh? Kwa unajiona ndo mwanaume wa hodari, ukitoka na matembele yako ukimfuko kimoja kuniletea matembele kila siku. Eh? Mimi ni mbuzi? Sinaongea na wewe. Mimi ni mbuzi? Ulipewa maagizo na baba yangu. Ni fanya kitu chochote anachohitaji mimi. Leo unakuja kunilisha mimi matembele. Wewe vipi wewe?
Najua kwamba nyumbani kwenu ulitoka kula nyama, unakula kila kitu ambacho unachokihitaji. Maisha yangu sasa hivi mke wangu yamekuwa magumu sana.
Kila siku unaleta humu ndani unanishindisha njaa, alafu chakula unacholeta humu ndani matembele, alafu kwa wara zako huko unapelekea manyama, si ndio?
Basi mke wangu, ile basi afike sauti kidogo, maana watu Faidishi watu.
Sasa babangu, sasa kama unataka makelele yaishe humu ndani, sijaua nyumbani. Naomba unipeleke nyumbani mapema sana. Lazima nitakuwa umenielewa.
Oh, usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Oh, nachojua duniani kuna watu wawili, nachojua
Ila mama, kaa na mwanao vizuri, atambue kuwa hii ni dunia.
Grace mwanangu, ukimaliza kula utamwita dada yako.
Sawa mama, ila kaa ongea na mwanao, akumbuke hii ni dunia.
upweke ni chanzo cha kuona maisha ni magumu, na maisha huonekana mepesi.
Shem, nimekuita hapa kuna mambo nataka tuzungumze. Ila kabla sijaanza kuzungumza nitangulize kwanza samahani kama nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Unajua katika hizi siku mbili tatu kuna vitu vinaendelea hapa nyumbani sielewi kabisa.
Mambo gani hayo?
Ni kuhusiana wewe na kaka yangu. Nimeona hamna uwiano mzuri. Kuna nini kinaendelea?
Hamna kitu chochote mimi na kakako ambacho kinaendelea. Na kuwa una hofu, naomba tuondoe hofu. Maana mimi na kakako tupo vizuri. Yaani tuna furaha muda wote, tunacheka.
Hapana. Familia yangu mimi naijua vizuri. Ikiwa vizuri naelewa na ikiwa vibaya naelewa. Hapo nyuma tulikuwa tunaishi vizuri tu kwa amani na kwa upendo. Ila sasa hivi naona hamna kitu kizuri kinachoendelea kabisa. Naomba unieleze, usinifiche chochote kile.
Shemeji, ukweli ndio huo. Yaani mimi na kakako tupo vizuri kabisa yani. Yaani tuna furaha muda wote. Sema tunakaa hivi kama hivi akiondoka kazini nakaa na upweke namsubiria, unaelewa? Ila kwa mimi na yeye tupo vizuri. Ondoa hofu shemeji yangu.
Sawa, kwa nje inaonekana kwamba mpo vizuri, ila kwa ndani kuna kitu kinachoendelea na unanificha. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba mpo vizuri na kakaangu.
Ndio.
Kweli kabisa.
Ukweli ndio huo.
Sikia nikwambie shemeji, duniani ukikosea kitu kidogo tu utakuja kujutia katika maisha yako. Ila wewe nakwambia endelea kunificha ficha, ila nitakuja tu kujua ukweli.
Watu ondoa hofu.
Idi, kama nilivyokuambia, mimi nahitaji mtoto kutoka kwako. Usifikiri kwamba ni masiara, nipo serious. Sihitaji kitu chochote kutoka kwako, bali nahitaji mtoto. Naomba unielewe.
Da, mbona ni mapema sana. Bora tungekaa chini tukazoeana, ukajua tabia zangu na mimi nikajua tabia zako, afu mengine angefuata mbele.
Ina maana unipendi?
Kukupenda nakupenda sana. Lakini.
Lakini nini?
Upweke ni chanzo cha kuona maisha ni magumu, Na maisha huonekana mepesi ukiwa na yule umpendaye. Yeah, oh.
Ah, vipi jikoni huko madikodiko bado?
Tani shanda.
Eh.
Abe.
Ah, karibu bwana.
Asante.
Pia pole najua maana jua letu la Kigoma hili ni hatari sana.
Tushazoea. Dada, mama amenituma. Kasema uende nyumbani.
Kwani kuna shida?
Hamna shida yoyote tu, kasema kakumisi anataka kuona.
Haya bana, nitakuja hata baadaye, sawa?
Hamna, kasema twende sasa hivi, twende wote. Wewe nenda ujiandae twende.
Haya bana, sawa. Shemu.
Eh.
Ngoja nijiandae niende.
Nenda bana mtoto wa mama unatakiwa uwahi bana. Mama anakuita unatakiwa uwahi. Ah, mtoto wa mama. Vipi nyumbani huko mama anaendeleaje?
Ila sio mmetutenga. Hata mji kutuona.
Hamna. Mambo mengi shem, mambo ni mengi.
Hata kama ndo wanaume bana. Yaani ndo mshindwe kuja kutuona hata siku moja.
Hamna, wewe unakuja hapa mara ngapi? Unakuja hivi kama ukiwa umeagizwa na mama ndo tunakuona hapa.
Shemu mimi muogope Mungu. Mimi nakujaga hapa kila siku nakujaga.
Eh, kabisa.
Haki ya Mungu siwakutagi tu.
Ndio hivyo sasa, haunikuti. Na maana mambo ni mengi.
Na nataka uoe au?
Hamna bado.
Awai. Au sio?
Eh. Hamna shida, umwambie mama kwa tunamsalimia, tunampenda. Shemu mdogo amesema atakuja kukuona wiki ijayo.
Sawa.
Ah, Bless.
Abe.
Ndio tuende sasa.
Sawa. Shemu.
Naam shemu.
Mimi natoka.
Ah, safari njema jamaa.
Shemu.
Naam.
Angalia angalia sasa hapa jikoni, sawa?
Hamna, sasa ushaniandalia kila kitu.
Sawa.
Ah, umsalimie mama huko bwana.
Haya.
Shemu mmesema wiki ijayo.
Ah. Eh, wiki ijayo msalimie huko.
Sawa, mimi nitawaambia.
Ah.
Nimeshakwambia humu ndani huwezi ukaondoka bila talaka yangu. Hebu kama si unielewe.
Hivi mke wangu una shida gani? Yaani maneno ya kukaa ndani tuyazungumzie ndani, eti unakuja kuwapa majirani.
Nimeshakwambiaje nahitaji talaka yangu.
Mke wangu, najua kwamba wewe ni mke wangu. Kwa hiyo endapo mimi nikitoka kazini, nafikiri tutakuja kuyamaliza.
Kwa hiyo mimi nihusu nini?
Ataisha tu.
Kama ni mume wangu, siaga nikwambie. Hapa mna cha mume wala cha mke. Talaka yangu nahitaji. Sawa?
Mke wangu, usifanye haraka kukasirika moyoni mwako, maana siku zote hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu.
Sihitaji kujua. Umenisikia? Sihitaji kujua. Wewe mwanaume vipi wewe? Kila siku neno jambo moja tu. Angekuwa mwanaume unajielewa, ungeweka talaka hapo alafu kaondoka. Alafu ungeona sasa mimi mwanamke si nimefundwa au sijafundwa. Ama kweli wewe mwanaume unadharau sana. Sasa nikwambie, wewe endelea kuondoka. Ila ninachohitaji talaka yangu humu ndani. Hapalaliki wala pamkiki wala papikiki humu ndani.
Ndugu yangu kwa kukusimamisha.
Bila samahani ndugu yangu.
Najua tufahamiani, ila inaonekana unamjali sana mke wako.
Mke wangu?
Ndiyo mke wako.
Yes, namjali.
Unajua bro, siku zote ukiona mbwa ali chakula cha kwako, hujue kuna sehemu anapewa chakula kizuri.
I'm sorry. Hivi kipi ambacho unataka kumaanisha?
Mimi najua naelekea kazini, ila ningekutakia mchana mwema.
Hivi unataka kumaanisha nini? Mke wangu?
Mdogo wangu, kuna kitu ambacho nataka nikuulize.
Abe.
Hivi jana mume wangu alivyokuja kule nyumbani, kuna maneno gani aliyoongea kwa mama?
Dada, mimi sikuwepo nyumbani. Labda shemeji alivyokuja, mimi sikuwepo.
Sasa nikwambie mdogo wangu kitu. Siku shemeji yako akaja pale nyumbani akiwa anaongea maneno na mama, naomba basi unanifikishia.
Kwani dada kuna nini?
Hamna kitu tu, ila tu nimekuomba.
Sawa. Ila dada, kuna vitu mimi sivielewi.
Vitu gani mdogo wangu?
Nakuona upo karibu sana na baba. Alafu sasa mimi sielewi ukaribu wenu upoje. Sasa ukae na mama, ukae na mimi mdogo wako, kwani mara nyingi wewe upo na baba.
Ni kweli, ila nakuomba ondoa hofu. Yule ni kama baba yangu, tunakaa siku mbili tatu tunapiga mastori naye. Ndio hivyo mdogo wangu.
Hamna dada, unamkosea mama. Ingetakiwa wewe ndio ukawa unamfariji mama, kwa sababu wewe ndio binti mkubwa pale nyumbani. Ila upo karibu sana na baba. Yaani hadi kuna muda mama anakuwa na wasiwasi. Yaani hatuelewi kinaendelea kitu gani wewe na baba.
Ondoeni hofu. Mimi na baba kama baba na mtoto basi.
Sawa. Lakini nitakuomba kitu dadangu. Nakuomba kuwa makini na hatua zako.
Lakini mdogo wangu, nakuomba usisahau kile kitu nilichokuambia. Sawa?
Sawa.
Haya bana. Ufanye wahi basi nyumbani.
Subiri mimi nikamwangalie mama. Nimsaidie hata kazi.
Haya, mwambie mama namsalimia.
Sawa.
Sawa.